Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT ENT. Leo tuna exclusive interview. Tunavyozungumza comedy bana, lazima uelewe kile ambacho mimi namaanisha, au sio? Mimi naitwa Comic Cliff, niko na Ezra Maridadi, lakini humu ndani tuko na mwana kabisa, TikToker huyu anafanya vizuri sana, ni content creator ambaye anatokea ndani ya jiji la Mwanza. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida, naomba unisogelee mic kidogo ili ndugu zangu walioko Misungwi wakusikie vizuri, au sio?
Kama kawa. Naomba inifate kwa hapa.
Yeah, bana, majina yako kamili ni nani kiongozi?
Kwa majina yangu kamili naitwa Auleus Charles Katembo.
Hayo ndo majina yako kabisa yanayopatikana kwenye namba ya NIDA. Unafanya vizuri sana kwenye comedy. Pengine hii game na au harakati nzima ya comedy ulianza lini?
Hii harakati ile nilianza kwanza for fun, ilikuwa mwaka 2019 nadhani, ila serious nilianza mwaka jana mwezi wa 5.
Mwaka jana mwezi wa 5. Hapa nazungumza 2024 mwezi Mei.
Na nne.
Ni clip gani ya kwanza ambayo ilienda mbali ukasema yes, this is serious, ngoja nikazie hapo?
Kuna clip moja nilisema mara ya mwisho nakumbatiana na baba yangu, umeme ulikatika, baba yangu akajua mimi ni beki tatu na mimi nilijua ni binamu yangu Mariamu. Basi ikalipuka hiyo.
Au sio? Noma sana, noma sana.
Kwa sababu wanaume hatukumbatiani.
Sure. Bana, tuje kwenye upande mzima wa game ya comedy. Wewe unaionaje game ya comedy kwa toka umeianza na mpaka hivi sasa?
Kwa sasa hivi imechangamka. Yaani wewe kuwa kwenye piki mpaka uwe na ubora ambao unahitajika kuwa kwenye piki.
Sawa, pengine kati ya TikTok, Instagram na mitandao mingine ambayo unaposti kazi zako, ni mtandao upi ambao unakupa challenge kidogo content zake au audience yake ni wagumu sana kuwa engaged kwenye content yako?
Yaani kwenye kuhusu audience kwenye hii mitandao ya kijamii hamna audience ngumu. Kitu cha msingi waga ni consistency, yani unapostije. Mimi kwa mfano mimi siwezi nikalaumu eti kwamba video zangu haziendi Instagram kwa sababu nimebezi sana, niko nini TikTok.
TikTok, sure.
TikTok na posti sana, Instagram mara moja moja.
Kwa hiyo wewe umewekeza nguvu kubwa kwenye TikTok.
Au
Una watu wangapi sasa hivi TikTok?
ndio. Nina kama 400,000.
400,000. Okay. Sasa tuje kwenye upande wa kubadilisha sanaa kwenda kwenye pesa, kwa sababu ndio kitu ambacho namaanisha kutengeneza content ikawa engaged ukapata endorsement. Hapo mwitikio uko vipi kwa upande wa kanda ya Ziwa pengine na Tanzania nzima kwa ujumla?
Kwanza kwa Tanzania baadhi ya mikoa ndo kwamba wale wa nini tuseme makampuni au watu binafsi wameshaanza kutilia maanani masuala ya digital marketing hizi.
Yeah, sure.
Lakini kwa Mwanza kidogo mwamko bado uko chini. Sio kwamba haupo, upo chini.
Upo lakini bado uko chini. Sasa wito wako ni upi sasa kwa sababu mwisho wa siku tunafanya content tupate pesa.
Wito wangu kwa wafanyabiashara au makampuni ni ya kwamba dunia imezidi kubadilika sana. Dunia kadri tunavyoenda teknolojia ndo inakushika kwa kasi. Kwa hiyo yale matangazo ambayo walikuwa wanapita kwa vipeperushi, watu wataacha kutumia vipeperushi kwa sababu siku hizi hata watu hawasomi magazeti, wanatumia simu. Kwa hiyo mitandao hii ndo itarudi kwenye masuala ya nini? Ya matangazo.
Sawa, ukija kwenye upande wa elimu nimepitia pitia CV yako kiongozi, umesoma, una diploma ya pharmacy.
Ndio. Ndio.
Hii diploma ya pharmacy mpaka ukaipata Katembo sio kitu poa, eh? Sio rahisi. Uliweza vipi kufanikiwa mpaka ukapata diploma hiyo ya pharmacy?
Yani in short waga ni mimi mpaka kupata diploma ya pharmacy ni familia, ile familia ndo imenipush.
Kwa hiyo fimbo nyingi.
So fimbo nyingi. Sema tu familia tu, familia tu. Familia ndo ilikuwa inapush masuala ya kusoma. Maana ukisema uende kama wewe michezo waga inazidia.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna mwongozo kidogo.
Lazima uwe una mwongozo kidogo.
Sawa, sasa nataka nione application yake iko vipi sasa. Sasa hizi unafanya comedy na Tanzania na kujua kwamba Noma Katembo ni comedian. Application yake iko vipi? Au umeweka vyeti pembeni unapambana na content?
Hapana, mimi ninafanya kazi. Ingawa ni kazi ya ulinzi. Afu nafanya na content.
Ulinzi kwa maana ipi?
Nafanya kazi maswala ya pharmacy la upande wa quality assurance.
Quality assurance. Sawa sawa, ni kitu poa sana unafanya.
Tuendelee kustick hapo kwenye comment. Tumeona pia ukishirikiana na baadhi ya comedians wakubwa ambao wanatoka nje ya Mwanza, hapa namzungumzia kama Azaboi na watu wengine kadhaa. Pengine urahisi ulikuwa wapi na ugumu ulikuwa wapi mpaka ukakutana nao na kazi zikaendelea?
Ugumu waga ni ukiwa hujawahi kukifanya kitu.
Sure.
Unajua mpaka mtu aje akuamini hivi, yani wewe kwa kuja kusema tu eti mimi waga nafanyaga hiki, hawezi kuamini. Kwa hiyo wepesi unakuja umeshaanza kufanya, watu wanaona. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumapproach mtu yoyote, sio Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Pengine mwaka jana, mwaka huu, miaka hii miwili imekuonesha nini kwenye kitu chako ambacho unakifanya, na ni sehemu gani ambayo unadhani ukiboresha utakuwa na watu wengi zaidi?
Mimi nahitaji tu kuongeza muda kwenye swala zima la comedy. Yani comedy au content creation ni kuongeza tu ule muda wangu. Hiyo ndo inanihitaji sana. Niwe yani tuseme tu kwa lugha nyepesi niwe full time content creator.
Full time content creator. Zungumza na mtazamaji ambaye anakutazama pale sasa hivi anakufuatilia kupitia VOT Media. Ni kitu gani ambacho unamwambia? Kwa sababu comedian wamekuwa na juzi, siku mbili tatu hizi kumekuwa kuna mvutano sana, baadhi ya watu wakiichukulia poa tasnia ya comedy wakionekana ni watu fulani ambao ni viazi. Hebu zungumza na Mtanzania sasa, unamwambia nini na unamjibu nini yule aliyekuwa anawachukulia poa watu wa comedy?
Yani kwa mtu ambaye anaichukulia poa comedy au anachukulia comedian ni viazi, ni kweli sisi ni viazi. Njoeni mtule.
Bwana, huyo ndo Noma Katembo, ana hashtag yake ya moja anaita mieyusho ya Katembo. Sasa hii ndo mieyusho ya Katembo bwana. Bwana, tumeongea vitu vingi sana. Simba na Yanga, Katembo yo wapi?
Arsenal.
Simba Yanga, Katembo wapi?
Arsenal mara ya tatu na nne Arsenal.
Kwamba Bongo wewe una timu kabisa.
Hamna kazi hapo.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Arsenal ile pale, ni mchezaji gani ambaye alikushawishi mpaka ukaingia ukasema kweli mimi ngoja niwe the Gunners?
Kwanza mimi kwenye swala zima la Arsenal, usajili wa Henry ndo ulinifanya tu mimi nishabikie Arsenal.
Ah, way back ilikuwa mwaka gani?
Hiyo 99 usajili huo.
Una Katembo mieyusho sana. Wewe 99 ulikuwa unafuatilia kabisa taarifa, unajua yani.
Sasa miaka 3 si mkubwa kabisa, unatia mtu mimba, mambo mengine yanaendelea.
Kweli huyu ni Noma Katembo. Bana, Thierry Henry ndio mtu pekee aliyemshawishi Noma Katembo akaingia kuishabikia klabu ya Arsenal. Kwa kumaliza, mambo ni mengi sana Noma, nataka tuimalize hii chap chap. Ni mtu gani ambaye alikushawishi wewe ukaingia kwenye comedy?
Kakaangu.
Brother, blood brother. Ni mtu ambaye anafanya comedy Ila
Yeye hafanyi comedy. Yeah. In fact mimi sikuwahi kuwa comedian, yani sikuwahi kutambua kama nitakuja kuwa comedian. Mimi nilikuwa na talanta ya uchoraji. Way back nilikuwa nachora chora. Sio tu kwenye makaratasi haya, hadi hizi nini za barabarani hivi. Sasa wakati niko form 2 ndo brother akaniambia kuna group la kuigiza, niende nikaigiza. Sasa wakati wananipa ile scene ilikuwa ni ya serious, wakawa wanacheka, wakaanza kusema wewe tutakuwa tunakuweka kwenye comedy, tukaandaa hadi movie, tukashoot, sema director akakimbia.
Okay.
Si unajua ya mambo milungula.
Akakimbia na hela.
So kukimbia na hela tu, alimpa hadi mimba main character.
Akatia loss.
Ndo hapo sasa mimi nikaacha masuala ya nani ya kukaa kwenye magroup.
Au director alikuwa mieyusho sana. Bana, noma sana, Noma Katembo. Nadhani VOT Media ni nyumbani hapa.
Ndio.
Ukiwa na chochote tutaendelea kushare mawazo, content na vitu kama hivyo, na ndio ushafika. Ni kitu kizuri ambacho nimwambie tu mtazamaji, story nyingi za Katembo utazipata hapa. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tufunge kurasa, tutaendelea kufungua kurasa zingine tena wakati mwingine. Mimi naitwa Comic Cliff, nilikuwa na Noma Katembo, comedian ambaye anafanya vizuri kwa sasa Instagram, TikTok.
Liensam, usisahau Liensam.
Liensam, anajiita Liensam, Ana neno lake lile kwenye nini?
Cheki tu dogo.
Bana, noma sana. Ezra Maridadi nyuma ya kamera na kisa tunaonekana vizuri sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote tuweze kupitwa na taarifa zote ambazo zinatoka kwetu.